Basi dude linaanza, mchizi anamwambia dada sukuma, udada anasema na sukuma. Mchizi anamwambia dada embu sukuma, udada anasema na sukuma kweli kweli. Basi huyu mchizi jina lake anaitwa Inginusi na huyu dada jina lake anaitwa Amaka. Huyu mchizi yeye ni dereva taxi. Basi mshikaji huwaga ana fosi kinoma, unaambiwa hii yote ili amtunze huyu dada mke wake Amaka. Lakini unaambiwa huyu dada Amaka ana dharau kwa mshikaji. Huyu dada Amaka basi yeye anamchukulia poa tu huyu mshikaji Inginusi, wakati mshikaji anapambana kinoma, ana fosi kwa ajili ya bibie. Lakini huyu dada Amaka basi akaamua kumwacha mshikaji Inginusi na kwenda kwa kijana mmoja tajiri kinoma anaitwa Fredi. Basi kilichomkuta huyu dada Amaka, mbona dada anajuta, sura yake imeharibiwa kinoma na huyu kijana. Dada anajuta na anamkumbuka kinoma mshikaji Inginusi. Mimi najua una hamu ya kutazama huu mchezo mzima. Cha kufanya, embu subscribe channel halafu karibu kutazama full mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, mimi naitwa come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na dondosha comment yako, changia hii topic ya leo. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Niambie eti utamjibu nini mpenzi wako akisema naomba tuachane? Yaani mpenzi wako tu saa hii anakuambia naomba tuachane, utamjibu nini? Bana, kuhusiana na mimi sio kitu ambacho ni kipya kwangu, lakini sio kitu ambacho nina experience nacho. It's like deja vu to me, lakini yani nitafanyaje yani kwamba ndio naambiwa saa hii Baraka, mimi naomba tuachane, unajua I'm done with you, I'm so tired with you man. Baraka, mimi naendo basi tena tuachane. Na unavyojua drama za akina dada tena, come on. Sijui nitajibu nini na sijui itakuwaje. Sio kitu kipya ambacho sijawahi kukutana nacho maybe, na sio kitu ambacho labda nina experience nacho. It's like deja vu, lakini sijui nitajibu nini. Wewe dondosha comment yako hapo chini niambie, eti mpenzi wako akikwambia sasa hivi muachane, utamjibu nini? Na comment yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza, dada anaambiwa sukuma, basi dada anasema nasukuma kinoma yani. Basi dada anaambiwa tena sukuma, dada anasema nasukuma kinoma yani. Huyu dada jina lake anaitwa Amaka na huyu mshikaji jina lake anaitwa Inginusi. Basi huyu mshikaji, huyu dada ni mke wake, na huyu mshikaji kazi yake ni kuendesha teksi. Basi mshikaji leo alikuwa anaondoka na teksi hapa nyumbani, unaambiwa teksi haiwaki kabisa. Basi mshikaji akaa anamuomba kinoma huyu mke wake amsukume ili washtue hii teksi. Basi mtu pamoja na mke wake wenyewe akawa analisukuma kinoma ile gurudumu, unaambiwa dada anasukuma kinoma, alafu mshikaji anamwambia dada, mke wangu mwenetu sukuma wewe hapa, dada mwenetu bado ujue. Basi dada akawa anasukuma kweli kweli, unaambiwa. Mara ghafla basi akawa anapita huyu mshikaji. Huyu mshikaji basi akawa anamwambia Inginusi, oya familia vipi, mbona unamtesa mwanangu mkeo, unamwambia asukume mkeo hivi? Basi Inginusi akawa anamwambia huyu mshikaji, wewe usifuatilie mambo ya watu, haya hayakuhusu, wewe fuatilia mambo yako tu. Basi na udada Amaka naye pia akawa anamsingua kinoma huyu mshikaji mpita njia kwamba wewe hayakuhusu, haya mambo niachie mimi na mme wangu. Basi Amaka pamoja na mpenzi wake Inginusi wakawa wanasukuma kinoma igari wake. Basi unaambiwa dada Amaka hana nisukumia hii gari. Amaka anampushi kinoma huyu mume wake Inginusi. Kwa bahati nzuri anasema inaenda, inaenda. Basi huwezi kuamini chombo ikawaka bana. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Basi mshikaji Inginusi akawa anarejea nyumbani. Mara ghafla mshikaji anavyoingia hapa ndani, basi pana huyu dada mmoja hivi ana kitumbo kama mjamzito, unaambiwa. Huyu dada jina lake anaitwa Keti. Basi bibi Keti akawa na mganda kinoma wa mshikaji Inginusi. Bibi Keti basi akawa anamwambia Inginusi, mimi nina mimba yako na nimeshakamata mabegi ile tayari kabisa kuhamia hapa mjengoni kwako. Lakini mshikaji Inginusi basi ile akawa anagoma kabisa, anamtimua huyu dada Inginusi. Basi anasema mimi hapa ndani tayari nimeshaoa na ninakaa hapa ndani na mke wangu Amaka. Basi udada Keti akawa anaomba kinoma akae hapa ndani, lakini mshikaji Inginusi akawa anamtimua tu huyu dada aondoke. Basi dada anasema maskini ya Mungu yeye hana sehemu kabisa ya kuishi yani. Basi bibi Keti akawa anaendelea kupiga kelele kinoma hapa nje, na mshikaji Inginusi basi amekuja kuendesha taxi. Basi Inginusi leo alikuwa Endesha abiria mmoja hivi, na baadaye mara ghafla teksi ikawa inazima tu. Kama unavyojua ile teksi ni bovu, alafu spana mkononi. Basi mshikaji akawa anafosi kinoma, lakini teksi haiwaki. Basi akawa anamwambia huyu abiria amsukume, lakini ni abiria fulani hivi bisho, alafu hataki kulipa pesa na wala hataki kusukuma igari. Basi huwezi kuamini Inginus ni mtata kinoma, akawa anamkaba huyu abiria, alafu anasema nilipe pesa yangu ambayo nimekuleta mpaka hapa. Basi abiria ile akawa analalamika kinoma, lakini Inginus basi tayari ameshamkaba huyu abiria na tayari ameshabeba pesa yake. Basi akawa anaendelea kukomaa kinoma na ile teksi, lakini teksi lake huwezi kuamini ni bovu dunia nzima, hata aliwaki. Basi akawa ni majira ya usiku, na baadaye mshikaji akawa anakuja kurejea nyumbani. Mara ghafla anashangaa yule dada ambaye kamtimua kinoma majira ya mchana, yule dada Keti mjamzito. Basi dada Keti kahamia hapa kwa mshikaji, na dada yupo na mabegi na kila kitu, alikuwa anamsubiria tu mshikaji. Basi mshikaji ile akawa anashangaa tu, dada vipi, mbona huyu dada ni king'ang'a kinoma? Yani huyu dada simtaki, lakini huyu dada kafosi ameshakamata na mabegi anahitaji kuhamia kwangu. Basi Inginusi akawa na mind kinoma, lakini udada Keti ndio king'ang'anizi kinoma, anang'ang'ania kulala na mshikaji. Basi kweli bana, majira ya usiku bibi Keti akawa amelala na mshikaji Inginusi. Basi dada Keti yeye anampenda kinoma mshikaji, ile anaomba kunyonya. Basi mshikaji akawa anagoma, wewe unataka kunyonya nini? Mshikaji akawa anashangaa kinoma, eti unataka unyonye. Basi huwezi kuamini dada Keti yeye anamkubali kinoma mshikaji Inginusi, lakini mshikaji yeye amkubali kabisa udada. Kwanza majira ya usiku akawa anasema mke wangu anapiga simu na mke wangu kesho anakuja kuhamia hapa mjengoni. Basi kweli bana, mshikaji Inginusi yeye akawa anatoka hapa nje anazungumza na simu na anazungumza na mke wake mmoja ambaye anampenda kinoma, na huyo dada jina lake anaitwa Amaka. Basi maskini ya Mungu dada Keti hapa ndani akawa anaumia tu. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, udada Amaka ndio tayari kabisa ameshakuja kuhamia kwa mshikaji Inginusi. Mara ghafla udada Amaka anakuja kuona kumbe hapa ndani mpenzi wake Inginusi tayari anaishi na dada mmoja anaitwa Keti, na Keti tayari kabisa udada ni mjamzito. Basi Amaka akawa anapiga makelele kinoma, Amaka anamtimua udada Keti, lakini Keti akawa anagoma kinoma kwamba hawezi kuondoka liwalo na liwe, manake tayari Keti ana mimba ya Inginusi. Basi huwezi kuamini Keti akawa anamwambia Amaka tutakaa wote hapa ndani. Basi bibi Amaka akawa anamlaumu tu Keti kwamba unajua Amaka umeniibia mme wangu. Basi kweli bwana, wakawa wanagombana kinoma hapa mjengoni. Basi baadaye mshikaji Inginusi akawa anarudi. Basi dada Keti anampenda kinoma Inginusi, akawa anamkumbatia. Basi lakini Inginusi akawa anamsukuma tu udada Keti amtaki kabisa yani. Inginusi yeye anampenda kinoma udada Amaka na ile anamjali tu. Basi bibi Keti akiwa mjamzito, maskini ya Mungu, udada akawa anaona na anaumia, lakini hana namna. Basi Inginusi pamoja na Amaka wakawa wanaingia chumbani na udada Keti akawa anataka kuwafuata. Basi huwezi kuamini Keti akawa anasukumwa kinoma na mshikaji Inginusi, na baadaye basi Inginusi yeye akawa anazama ndani na mke wake Amaka. Basi mshikaji anambembeleza kinoma mke wake Amaka, manake mshikaji anampenda kinoma Amaka. Anasema udada, mimi hata simpendi, mimi nakupenda wewe Amaka. Basi huwezi kuamini Amaka pamoja na Inginusi wakawa wanabembelezana tu hapa ndani. Basi bibi Keti akalala sebreni. Siku ambayo inafuata, basi bibi Keti alikuwa huko jikoni anapika, lakini bibi Amaka huwezi kuamini anamdharau kinoma bibi Keti na anamtukana kinoma bibi Keti, eti bibi Keti anamuibia mmewe. Basi hapa nje pana mshikaji mmoja hivi jirani. Huyu mshikaji ni mbea, huyu mshikaji fulani hivi hajaoa, anakaa magetoni. Basi huyu mshikaji akaa anamuona bibi Keti anavyoteseka, na mshikaji anapenda umbea huyu mshikaji. Basi ile akaa anatazama tu ubuyu wa bule bila kulipia kwa Mange Kimambi, unaambiwa mshikaji anafua nguo huku anatazama umbea tu. Basi masaa yakazidi kusonga mbele, akawa ni majira ya usiku. Huyu dada Amaka basi akawa anakuja hapa ndani analala. Basi baadaye na hudada Keti mjamzito basi akawa anakuja hapa ndani analala, lakini hudada Amaka ni mbinafsi huyo. Mara ghafla basi ile akawa anamnyang'anya mto. Mara ghafla basi Amaka anamfukuza kinoma hudada Keti hapa chumbani, na hudada Keti basi maskini ya Mungu hudada ni mpole tu, ile akawa anatulia, lakini Amaka ni mkorofi kinoma. Amaka basi akawa anamwacha udada Keti hapa chumbani, anasema kwanza wewe umeniibia mme wangu, alafu namsubiria mme wangu Inginusi arudi, utaona mimi na mme wangu tutakutimua hapa chumbani. Basi baadaye Amaka akawa anakuja hapa sebreni. Amaka basi akawa anapiga stori na mshikaji jirani, anaeleza jinsi ambavyo huyu dada ni king'ang'a kinoma kwa mshikaji Inginusi. Basi baadaye Amaka akawa anarejea tena chumbani kwa Keti. Amaka yeye anamsukuma kinoma hudada Keti mjamzito.
Basi udada Keti hapa ndani alikuwa anaisoma namba hadi sio poa. Basi huwezi kuamini leo mshikaji Inginus ya kurudi kabisa. Basi siku ambayo inafuata majira ya asubuhi, mshikaji Inginus akawa anarudi. Basi anamkuta udada Amaka anataka kutoka, ile tayari kabisa aende kutafuta nafasi ya kujiunga na polisi. Basi huwezi kuamini mshikaji Inginus jana taxi iliharibika na ndio maana hakurudi hapa nyumbani. Lakini udada Amaka, basi Amaka ya ajali wala cha nini. Amaka basi anachodai ni kwamba anataka tu pesa kwa mshikaji. Basi huwezi kuamini mshikaji akaa anambembeleza kinoma bibia Amaka, manake mshikaji Inginus yeye anampenda kinoma udada Amaka. Basi akaa anampa pesa Amaka, na Amaka ya ajali kabisa kuhusiana na mshikaji. Basi ile Amaka akawa anaondoka tu. Lakini udada Keti mjamzito ambaye alipewa mimba na mshikaji Inginus, basi dada yakawa anamjali kinoma mshikaji Inginus. Dada basi akawa anamjulia hali na kumpa pole mume wake Inginus, manake jana usiku hakurudi kabisa, alikuwa anahangaika na teksi. Lakini mshikaji Inginus yeye hamjali kabisa udada Keti. Mshikaji yeye anamdharau tu udada Keti maskini ya Mungu. Basi Inginus ile akawa anazama ndani, udada Keti maskini ya Mungu hapa nje anaumia tu. Baadaye Keti basi akawa anaingia ndani anambembeleza kinoma mshikaji Inginus na anamjali kinoma mshikaji, lakini mshikaji hajali kabisa kuhusiana na ubibie Keti. Basi upande wa pili ni kwa bibi ya Amaka, yeye ametoka zake kwenye uswahili wa masuala ya upolisi. Basi jua lina mlima kinoma, bibi Amaka anarejea nyumbani. Mara ghafla basi akawa anapita kijana mmoja bisho bisho hivi yuko na renji. Basi huyu kijana jina lake anaitwa Fredi. Basi Fredi akawa anasema bibi njoo nikupe lifti. Basi huwezi kuamini dada Amaka jua lilikuwa linampiga kinoma. Basi akawa anapanda kwenye renji. Kumbe yule mshikaji jirani mbea mbea kinoma. Mshikaji basi kaona Amaka anavyopakiwa kwenye renji na huyu kijana. Basi baadaye dada Amaka akawa anakuja kurejea hapa nyumbani. Amaka huwezi kuamini anamsimanga kinoma udada Keti. Amaka hapa ndani kapika chakula anakula peke yake, Keti anaangalia tu. Basi bibi Keti mjamzito hapa ndani anapitia masimango na madharau kama yote unaambiwa kwa udada Amaka. Baadaye udada Keti akaona usintanie leo tunazichapa. Basi huwezi kuamini dada Keti akawa anamwashia moto kinoma udada Amaka. Amaka ile anaita tu, mume wangu Inginus, njoo muone mke wako mchepuko anachonifanyia hapa. Lakini bibi Keti akaona hapana, hii leo hapa ndani tunakiwasha kama Oktoba 29 mimi nakwambia. Basi Amaka akawa anamuita kinoma mume wake Inginus. Basi baadaye kweli Inginus akawa anakuja. Inginus yeye anamjali kinoma Amaka, hamjali kabisa udada Keti. Basi huwezi kuamini udada Amaka akawa analalamika kinoma kwa mmewe kwamba udada Keti alikuwa ananyanyasa na alikuwa anataka kunipiga hapa mjengoni. Kumbe huu ukorofi aliuanza yeye mwenyewe Amaka. Basi udada Keti akawa anamjali kinoma Inginus, lakini Inginus hataki kabisa sobo na Keti. Basi Keti akawa anamuuliza mume wangu umeendeleaje na kazi ulikotoka, kazi yako ilikuwaje? Lakini mshikaji hamjali kabisa huyu mke wake ambaye kampa ujauzito Keti. Mshikaji yeye anampenda tu huyu dada Amaka. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye jirani Mbea akawa anakuja. Basi akawa anamwambia udada Amaka, Amaka, hii leo nimeona unapanda kwenye range ya mshikaji mmoja hivi kijana tu. Lakini Amaka basi ile akawa anagoma kabisa. Basi mshikaji jirani Mbea basi akawa anasema nimekuona bwana, tena ulikuwa umevaa sare ya jeshi la polisi, yule kijana alikuwa anakupakia kwenye range yake. Basi udada Amaka akawa anamwambia ujirani, kama umeniona basi wa siri yako kweli nilikuwa nimechoka kinoma na ule kijana, basi akawa ananipa lifti tu. Basi usimwambie mume wangu kwamba umeniona, iwe siri yako jirani. Basi majira ya usiku yakawa yanaingia. Basi bibi Keti yeye akawa anaomba hata nafasi ya kuwa na huyu mume wake, lakini huwezi kuamini udada Amaka yeye anamtaka mume wake peke yake, hataki kabisa udada Keti amguse mume wake Inginus. Da, basi bibi Keti maskini akawa anaumia kinoma, na bibi Keti kaona usinitanie udada Amaka ananichukulia poa eh? Huyu dawa yake Amaka leo na mkanda ujue huyu ananichukulia poa sana huyu. Basi siku ambayo inafuata bibi Keti akawa anaamka mapema na basi akawa anamwandalia chakula umshikaji Inginus. Basi bibi Keti yeye anamjali kinoma umshikaji, huwezi kuamini, ile akawa anamuuliza kazi mume wake zinaendeleaje, manake bibi Keti anakaribia kujifungua. Basi bibi Keti ile akawa anaomba hela kwa mshikaji ili hata baadaye aende hospitali. Afu na dada akawa anamjali kinoma mshikaji Inginus, lakini mshikaji anamdharau kinoma bibie. Basi huwezi kuamini bibi Keti akupewa hata 100, na bibi Keti akawa anaumia kinoma na dharaulika tu na mshikaji Inginus. Kumbe huko upande wa pili, basi huwezi kuamini hii leo katoka na udada basi kaja kwa huyu kijana ambaye siku zile alimpakia kwenye renji. Basi huwezi kuamini udada Amaka akiwa na huyu bwana mdogo Fred kwenye gari wanafurahia tu. Basi Amaka kamtoroka kabisa mume wake Inginus kule nyumbani, anafurahia tu na huyu kijana Fred kwenye renji. Basi huwezi kuamini dada Amaka kupendwa kote na ule mshikaji Inginus. Amaka basi akawa anakuja kuingia magetoni kwa huyu bwana mdogo Fred ili wanakuja kuruka mikasi tu. Basi baadaye Amaka anakuja kurejea kwa huyu mshikaji Inginus, na Amaka anakisirani kinoma kwa udada Inginus. Amaka anamwambia mshikaji hata asimguse. Basi mshikaji anampenda kinoma Amaka, lakini Amaka sasa hivi ana kisirani kinoma kwa mshikaji Inginusi unaambiwa. Basi siku zikawa zinaendelea kusonga mbele. Udada Keti anampenda kinoma Inginusi. Basi Keti hii leo alikuwa ametoka kliniki kupima ujauzito wake. Basi akawa anarudi udada Keti, huwezi kuamini katumia pesa yake ya mfukoni. Basi Inginusi ile anamtazama Keti, lakini huwezi kuamini Inginusi ajali chochote kile kuhusiana na Keti. Basi baadaye Keti akawa anazama hapa ndani. Basi huwezi kuamini Keti anajiuliza tu, mbona mme Inginusi nampenda kiasi hiki, lakini mbona anaona kama mimi najipendekeza tu kwake. Basi huwezi kuamini bibi Keti akawa anaumia kinoma. Basi baadaye bibi Keti akawa anatoka hapa sebreni na bibi Keti basi akawa anamuona Amaka anazungumza na simu na Amaka. Basi huwezi kuamini Amaka anazungumza na mchepuko wake. Basi Amaka akawa anasema hebu nitumie pesa ili nije kukuona, nitumie pesa ya kula kwanza. Lakini ukijana Fredi akawa anasema bibi Amaka usijali, wewe njoo kuniona hapa nyumbani, ukija kuniona basi mimi nitakupa pesa za kutosha hapa magetoni. Basi bibi Amaka akawa anafurahia kinoma na Amaka ile anakuja kuondoka hapa nyumbani anamwacha tu bibi Keti. Basi Amaka anafunga safari mpaka magetoni kwa umshikaji Fredi. Basi uweze kuamini umshikaji Fredi ile ndio akawa anafurahia tu na udada Amaka, na baadaye mshikaji Fredi anampa pesa Amaka. Basi uweze kuamini sasa hivi bibi Amaka yeye anamchiti kinoma mume wake Inginusi na bwana mdogo Fredi. Basi baadaye Amaka akija kurejea hapa nyumbani kwa Inginusi anakuta udada maskini ya Mungu Keti kashapika, Keti kashaandaa kila kitu hapa mjengoni. Halafu dada Amaka ya ajali, Amaka yeye anakula tu. Basi baadaye mume wake Inginusi akirudi, Amaka anajitia kama anamjali kinoma mume wake Inginusi. Kumbe Amaka ni muhuni waga, anamchiti kinoma mume wake. Basi huwezi kuamini siku ambayo inafuata Amaka anamkuta udada Keti anafuafua anafanya usafi, lakini Amaka akawa anamwambia udada Keti kwamba utaendelea kukayo maisha mpaka lini? Mimi naenda kujiongeza huko, unakapa na Inginusi ya kupi chochote kile, shauri yako. Basi bibi Amaka sasa hivi amekuwa anamchiti kinoma mume wake Inginusi, yani muda wote ule udada Amaka basi anatoka tu hapa mjengoni ile tayari kabisa kwenda kumchiti mume wake Inginusi. Na basi bibi Amaka anavotoka hapa ndani, Amaka anamdharau kinoma bibi Keti, unaambiwa. Amaka ile anamchukulia tu poa bibi Keti kwa sababu ni mjamzito, na bibi Keti basi huwezi kuamini akaa anaumia tu mpaka huyu jirani mbea basi akaa anamtetea bibi Keti. Basi huwezi kuamini siku zikaendelea kusonga mbele, bibi Keti akiwa anapita huku mtani, basi kuna washikaji matajiri wanampiga saundi kinoma bibi Keti, lakini bibi Keti basi bibi Keti anampenda kinoma Inginusi. Bibi Keti yeye hataki sobo kabisa na wa matajiri, basi bibi anampenda tu Inginusi, unaambiwa, licha ya kwamba matajiri wanampiga saundi kinoma udada Keti. Basi huwezi kuamini bibi Keti mpaka anagoma kupata lifti kwa matajiri kwa sababu yote Keti anampenda kinoma mume wake Inginusi. Basi baadaye majira ya usiku yakawa yanaingia, umshikaji basi mshikaji Inginusi leo anawaza kinoma, amekosa usingizi kwa sababu kodi hapa ndani inakaribia na mshikaji hana hata pesa ya kumlipa mwenye nyumba. Basi Inginusi ile akawa anamwamsha mke wake Amaka amwambie, lakini Amaka akawa anamwambia mbwacha kunisumbua, eti unasema unikope pesa, unikope pesa, mimi natoa wapi pesa? Basi Amaka anakuwa mkali kinoma kwa Inginusi, Inginusi anavyomwomba Amaka amkope pesa. Basi huwezi kuamini mshikaji Inginusi leo majira ya usiku alikosa usingizi, na ile Inginusi akawa anawaza tu manake hela ya kodi hana. Kumbe udada Keti alikuwa anasikia na anamuona Inginusi anavyowaza. Basi ikawa ni siku ya pili mshikaji anaelekea zake kwenye mitikasi na mawazo kinoma. Basi udada Keti akawa anakuja kwa Amaka anamwambia mume wangu, hebu kwanza kamata iliyepo ule. Basi Keti akawa anamwambia mshikaji Inginusi, mimi najua mume wangu tunadaiwa kodi na ninajua kabisa mume wangu hapa ulipo hauna hela, lakini usijali, hila kitatu basi mimi nitakusaidia kulipa, nitatoa kwenye bajeti yangu. Basi udada Keti licha ya kwamba yeye anadharaulika kinoma na umshikaji Amaka, udada Keti anasema mimi natoa pesa yangu ya mfukoni ili tulipe kodi mume wangu, unajua mimi nakupenda mume wangu, usiwase. Basi baadaye mpaka mshikaji mwenyewe Inginusi akaa anawaza, mbona udada Keti anajitoa namna hii kwangu? Basi baadaye mshikaji Inginusi yeye akawa anaondoka tu kuelekea kupiga mitikasi yake ya kuendelea kuendesha taxi. Basi majira ya jioni mshikaji Inginusi akawa anarudi, lakini Inginusi huwezi kuamini, baada ya kurudi hapa nyumbani mshikaji anaendelea kumjali Amaka, hana time kabisa na udada Keti. Basi dada Keti maskini ya Mungu akawa anaumia kinoma, lakini udada Keti hana namna tena, atafanyaje maskini ya Mungu dada wa watu. Basi baadaye Inginusi pamoja na Amaka wakawa wanazama chumbani. Basi ile kule chumbani huwezi kuamini inatoka milio tu huko ndani. Basi unaambiwa wanapelekeana moto wa dunia nzima na bibi Amaka anatoa milio tu. Basi bibi Keti yuko hapa mlangoni anasikia, na bibi Keti huwezi kuamini anaumia kinoma, manake Keti yeye anampenda kinoma mshikaji Inginusi, lakini Inginusi pamoja na Amaka huko ndani basi wenyewe wanakichafua tu. Basi na bibi Keti na ujauzito wake Akaa anasikilizia hapa mlangoni huku bibi Keti maskini ya Mungu anaumia tu. Basi siku ambayo inafuata ujirani akaa anakuja kwa mshikaji Inginusi kwamba unajua we jirani we noma, mwanangu jana unanipigia makelele tu na mke wako huko ndani ya Maka. Oya, ipo siku na mimi nitakuja kuwa na demu mwenetu, poa tu mwenetu. Basi ujirani akaa na mpanga mshikaji Inginusi kwamba nilimwona ule mpenzi wako Amaka. Amaka alikuwa anaruka na mshikaji mmoja hivi alikuwa anampakia kwenye renchi. Amaka ni bibi ambaye hajatulia, mimi nakwambia. Amaka ni mambo mengi udada. Lakini huyo mshikaji Inginusi, basi mshikaji anampenda kinoma Amaka. Basi akaa anamwambia wewe jirani yangu, wewe jirani yangu unanionea wivu tu kwa mpenzi wangu Amaka. Amaka hana mpenzi mwingine yote yule zaidi yangu. Hebu kwanza ondoka hapa. Basi Inginusi ile akawa mkali kinoma kwa jirani yake kwamba unajua unanionea wivu tu, nataka mimi tuachane na Amaka. Basi ile toka hapa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Udada Keti, basi Keti amekaa tu hapa nje nyumbani. Mara ghafla basi akaa anapita mshikaji tajiri kwamba dada mzuri kama wewe inakuwaje unakaa mazingira kama haya? Lakini udada Keti basi akaa anasema mimi nampenda kinoma mume wangu Inginusi, ndio maana nimeamua tu kuja kuchagua kuishi mazingira haya. Basi bibi Keti huwezi kuamini, yeye akawa anawakataa mpaka matajiri. Hii yote kwa sababu bibi anampenda kinoma Inginusi. Na Inginusi huwezi kuamini anamdharau kinoma bibi Keti. Inginusi anamjali tu bibi Amaka muda wote. Lakini bibi Keti basi huwezi kuamini, bibi Keti akawa anachukulia poa tu. Mpaka baadaye mshikaji jirani Mbea basi akawa anamwonea huruma kinoma bibi Keti. Basi mshikaji akawa anamfariji tu bibi Keti. Basi bibi Keti ndio akawa anaeleza kwamba anampenda kinoma Inginusi, lakini Inginusi ndio vile hajali wala cha nini. Basi upande wa pili kwa bibi Amaka, Amaka hawezi kuamini anaendelea kuruka tu na washikaji matajiri. Amaka basi anaendelea kuruka tu na huyu bwana mdogo Fredi. Basi ile ameshakuja hapa mjengoni magetoni kwa Fredi. Basi ile wanafurahia tu hapa ndani, unaambiwa kavaibu fulani hivi. Basi unyama ulikuwa ni mingi sana hapa, wawili ndani wanakula buruda tu. Na basi Amaka baada ya kurejea hapa nyumbani kwa mume wake Inginusi anakuta hajarudi. Amaka majira ya usiku basi akawa anaondoka anarejea kwa Fredi. Basi huwezi kuamini baadaye Inginusi anakuja kurejea hapa mjengoni. Leo Inginusi hali yake ni mbaya kinoma, anaumwa. Basi udada Keti mjamzito, udada Keti akawa anaendelea kumjali kinoma mshikaji Inginusi. Basi bibi Amaka siku ambayo inafuata majira ya asubuhi, Amaka ndio anakuja kurudi sasa hivi, afu Amaka haijulikani katoka wapi. Amaka ye hajali kabisa kuhusiana na mshikaji Inginusi wakati Inginusi anaumwa kinoma. Lakini bibi Amaka, basi bibi Amaka ye hajali kabisa kuhusiana na mshikaji Inginusi wakati Inginusi hali yake ni mbaya kinoma, unaambiwa. Basi Amaka akawa anamdharau kinoma mume wake Inginusi. Amaka ye akawa anamchukulia poa tu mumewe hajali, anasema mume wangu yani unakoreana tu kama una ukimwi. Kumbe mume wake Inginusi alikuwa na TB, lakini bibi Amaka yeye anamdharau kinoma mume wake. Basi Amaka akawa anaondoka hapa ndani. Amaka yeye hata hamjali kabisa Inginusi. Basi baadaye bibi Amaka akawa anaondoka, ili anakuja kumtani kichochoroni, anajifikiria tu kwamba nakaa na ule mshikaji Inginusi pale ndani ananipa nini? Si bora niamie tu kwa ule tajiri Fredi, yule tajiri anaweza kunipa kila kitu, lakini mshikaji Inginusi ananipa nini? Basi Amaka yeye sasa hivi anawaza kabisa kuhamia kwa ule tajiri bwana mdogo Fredi. Basi huko upande wa pili kwa dada Keti, kumbe udada Keti dada na biashara zake huko mtani waga zinafanya vizuri tu. Basi kijanake mmoja akaa anakuja kumletea pesa Keti. Keti yeye anakaa na mshikaji Inginusi hapa ndani anaigiza tu kama maisha yake magumu na anamuombaga pesa mshikaji. Kumbe udada Keti yeye na biashara zake na maisha yake mazuri tu, ila ndio vile Keti anampenda kinoma mshikaji Inginusi. Sema dada Keti anaigiza tu kama hana hela na anaigiza kama anampenda kinoma mshikaji. Basi leo kuna mfanyakazi mmoja wa bibi Keti akawa anakuja kumkabidhi bosi mauzo Keti. Huwezi kuamini Keti akawa anabeba pesa kwa huyu kijana wake. Basi tayari kabisa Keti akawa anaenda kwa mume wake Inginusi. Basi huko upande wa pili kwa bibi Amaka, Amaka anakuja kukamata begi hapa kwa Inginusi. Amaka anamwambia mimi siwezi kuendelea kuwa na wewe Inginusi, endelea kukaa na huyo mwanamke wako mjinga Keti. Kwanza Inginusi hauna hata hela, alafu kwanza Inginusi unaumwa TB. Basi udada Amaka ile kwa dharau kinoma akaa anakamata begi ile anamwacha kabisa mshikaji Inginusi. Basi mshikaji anambembeleza kinoma mke wake, manake mshikaji anampenda hadi sio poa. Lakini bibi Amaka basi ile akaa anakamata begi kwa dharau kinoma. Amaka ile anaondoka tu na anakuja kumwambia Keti, Keti hebu nenda kwa mume wako ambaye anaumwa. Basi huwezi kuamini hudada Keti. Keti akawa anakuja tu kwa mshikaji Inginusi. Keti basi baada ya kubeba pesa kwa ule mshikaji, Keti ameenda kumnunulia dawa mshikaji Inginusi. Alafu Keti basi Keti anamjali kinoma Inginusi. Keti anaendelea kumbembeleza tu mshikaji Inginusi hapa mjengoni na maisha yanaendelea kusonga mbele. Basi bibi Keti anaonesha kumjali kinoma mshikaji Inginusi. Bibi Keti yeye anaendelea kumpenda tu mshikaji Inginusi. Basi wakiwa hapa mjengoni wanaendelea kubembelezana tu. Basi siku ambayo inafuata mpaka mshikaji Inginusi mwenyewe Akaja kugundua kumbe kweli huyu bibi Keti ananipenda. Basi mshikaji sasa hivi akawa anamsindikiza mpaka bibi kliniki, huwezi kuamini. Basi ujirani leo anaona mshikaji alikuwa anajitia na mdharau kinoma udada Keti, lakini sasa hivi Inginusi yeye mwenyewe kaisoma namba, kashajua udada Keti anampenda kinoma. Basi sasa hivi hawa wawili wanasindikizana mpaka kliniki. Basi Keti pamoja na Inginusi hawa wawili wanapendana kinoma, huwezi kuamini. Sasa hivi hapa ndani ya wawili basi imekuwa vibe kama lote yani. Basi haba limekolea hapa ndani, wanabembelezana ili wanakula machungwa tu. Oya, familia ilikuwa sio poa unaambiwa. Basi huku upande wa pili ni kwa bibi Amaka. Amaka ikashahamia kwa huyu bwana mdogo tajiri Fredi. Basi mara ghafla akiwa na Fredi hapa ndani, Fredi akawa anapigiwa simu. Basi Fredi akawa anatoka kuzungumza na simu na anamwacha udada Amaka hapa ndani. Mara ghafla Amaka akiwa hapa chumbani, basi unakuja kuingia mjimama fulani hivi mshangazi hapa ndani, bonge moja la kipande cha mama unaambiwa. Kumbe huyu kijana Fredi yeye alikuwa analelewa na mshangazi, na huyu kijana Fredi basi leo kafumu hapa ndani geto kwake alikuwa na huyu dada Amaka. Basi na huyu mjimama mshangazi ukawa anamwambia huyu binti Amaka, kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unanibia kijana wangu Fredi ambaye mimi namgaramia huyu kijana, namlipia kodi, nimemnunulia gari, alafu unakuja kula naye bata tu. Sasa leo we binti na kumwagia tindikali kudadeki zako. We binti leo na kumwagia tindikali. Basi huwezi kuamini hili lijimama likali na kumwagia tindikali huyu binti Amaka. Basi dada Amaka baada ya kumwagiwa tindikali, huwezi kuamini hali yake Amaka ni mbaya kinoma. Amaka anakuja kulazwa hapa hospitali, unaambiwa Amaka sura yake imeharibika, Amaka sura yake ni mbaya kama kuzimu. Basi huku upande wa pili ni kwa bibi Keti. Bibi Keti uchungu umemkamata huyu dada, alafu na mshikaji Inginusi. Inginusi yuko bize kwenye mitikasi yake. Basi huyu jirani akaa anamsaidia huyu dada Keti ile tayari kabisa kumkimbiza hospitali. Basi jirani akaa anapambana kinoma kumkimbiza Keti hospitali, unaambiwa. Basi baadaye jirani akaa anarejea nyumbani, ile jirani anafurahia kinoma, anajua tayari udada Keti ameshazaa. Basi akaa anamuona Inginusi anarudi. Basi huyu jirani akaa anamwambia Inginusi, oya mwanangu jirani Inginusi, sasa hivi unaitwa baba, alafu mimi sasa hivi naitwa mjomba, manake tayari mke wako ameshajifungua, alafu amejifungua kidume kimoja hivi kihandsome dunia nzima unaambiwa. Oya mimi sasa hivi nitakuwa naitwa mjomba mwanangu, alafu sasa hivi utakuwa unaitwa baba. Basi mshikaji Inginusi akaa anafurahia kinoma, manake kweli mke wake Keti ameshajifungua. Basi siku ambayo inafuata Inginusi akaa ametulia hapa nje, anaendelea kumsaidia kufua mke wake nguo Keti. Mara ghafla akaa anashangaa kuna dada mmoja hivi anakuja, sura yake imeharibika kinoma. Kumbe udada ni bibi ya Amaka. Amaka baada ya kwenda kuruka na kijana Fredi, basi kumbe Fredi alikuwa ni kijana wa mshangazi. Mshangazi huwezi kuamini umemwagia tindikali ya Amaka, na Amaka sura yake imeharibika kinoma. Amaka sura yake imekuwa mbaya kama kuzimu. Basi Amaka akawa anakuja kuomba msamaha kwa Inginusi, lakini Inginusi ile akaa anagoma kabisa kwamba Amaka, mimi nilikuwa nakupenda kinoma, ukawa unanidharau. Amaka ulinikataa. Sasa hivi Amaka mimi nampenda kinoma bibi Keti. Keti ameshanizalia mtoto na mimi na Keti tunapendana kinoma. Amaka nilikupenda, nilikujali, Amaka ukaishia kunidharau tu. Basi mshikaji Inginusi huwezi kuamini akawa anamtimua Amaka. Da, na ile Amaka huwezi kuamini sura yake imeharibika kinoma, lakini Amaka ndio tayari ameshafukuzwa na Inginusi, na Amaka ile anatapatapa tu, hana hata kwa kwenda. Basi Amaka ile anaendelea kuhangaika tu, huwezi kuamini. Na mshikaji Inginusi yeye wanapendana kinoma na Keti, na sasa hivi tayari wameshapata mtoto. Basi huku Amaka yeye anaendelea kuhangaika tu, anatapatapa, na mara ghafla basi maandishi yakawa yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti utamjibu nini mpenzi wako akisema naomba tuachane? Yani mpenzi wako tu saa hii anakuambia naomba tuachane, utamjibu nini? Bana, kuhusiana na mimi sio kitu ambacho ni kipya kwangu, lakini sio kitu ambacho nina experience nacho. It's like deja vu to me, lakini yani nitafanyaje yani kwamba ndio naambiwa saa hii Baraka, mimi naomba tuachane, unajua I'm done with you, I'm so tired with you man. Baraka, mimi naendo basi tena tuachane. Na unavyojua drama za akina dada tena, come on. Sijui nitajibu nini na sijui itakuwaje. Sio kitu kipya ambacho sijawahi kukutana nacho maybe, na sio kitu ambacho labda nina experience nacho. It's like deja vu, lakini sijui nitajibu nini. Wewe dondosha comment yako hapo chini niambie, eti mpenzi wako akikwambia sasa hivi muachane, utamjibu nini? Na comment yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name you lil though my name man, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza.
Kutazama recap mpya kila siku zitakapotoka, na lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here.